Wanaoweza kutangaza. Sikia nikwambie, mimi nilikataa kuishi viwango vya baba yangu na mke wake na babu yangu na bibi yangu, vizazi vyote vya huko. I'm not part of it, kwa sababu nilishatoka huko. Sikia, usipoanzisha mambo yako, shauri yako, yale unayoishi ya kumjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi akavianzisha, na leo vinatusumbua. Nakataa kusumbuliwa na vya kwao, naanzisha vya kwangu. Nasema naanzisha vya kwangu vyenye nguvu ya Mungu, vyenye upako wa kiungu, vyenye hatima ya kiungu. Mwambie mtu anzisha mambo. Wewe unafikiri nini kinakusumbua leo? Ni mambo aliyoanzisha babu yako mmoja ambaye alisema huku kwangu wataoa saba saba, yaani mume mmoja wake saba. Basi ndio tunaishi hapo leo. Sasa mpaka mtu mmoja aseme alisema mume mmoja wake saba, mi nasema mke mmoja mume mmoja forever. Bwana asifiwe. Haleluya. Bibi mmoja amekunywa ugoro wake ukamlevya na kanywa na mbege yake ikamshiba, akasema nasema kuanzia leo mabinti huku kwangu hawatakaa waolewe. Ndio maana uolewe. Alisimama mwenye mamlaka mmoja akasema hawataolewa, ndio maana uolewe. Simama sema, alisema mimi nafuta vya kwake natangaza vya kwangu kwamba tutaolewa kuanzia mimi kwenda mbele, wote wataolewa, watazaa, wajukuu zangu wataolewa, watoto wangu wataolewa, vitukuu vyangu wataolewa, na wakiolewa watazaa watoto. Ninamjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka asiyezuiliwa. Wana wa Israeli wakiwa Misri wameteswa miaka 430, bila kichaka ambacho kinaungua lakini hakiteketei. Akamwambia nenda kawakomboe wana wa Israeli, waambie muda wa kukaa Misri umefanya nini? Umeisha, watoke wakanitumikie. Farao akasema hawatoki, akapigwa mapigo 9, la 10 likaliza familia zote kuanzia ikulu mpaka kwa mtu wa kawaida. Walipoona kimeumana, wana wa Israeli wanalia, wanaomboleza, wanafanya mazishi kila nyumba, hakuna anayemwalika mwenzake. Ikulu kuna kilio, kwa mzee wa nyumba kumi kumi kuna kilio, kwa mwenyekiti wa mtaa kuna kilio, kwa mkuu wa wilaya kuna kilio, kwa mkuu wa mkoa kuna kilio. Akasema na waende. Wakati wana wa Misri wanalia, wana wa Israeli wanakula nyama choma. Sema nyama choma, sema nyama choma, sema Israeli, huyo ndiye Mungu wetu wewe. Mimi simwachi huyu Mungu hata akimwacha wote. Yaani mzee huyu, si huyu mzee huko juu. Achana naye bwana. Wengi wanalia, wanazika, wanaomboleza, mijamaa inakula nyama choma. Alafu akawaambia baada ya hapo, nendeni mkatake vitu vya thamani. Bwana kuchukua mitumba mitumba, mwambie jirani yako sio mitumba zote. Goldi zikafanya nini? Zikavuliwa. Tanzanite zikavuliwa. Vitu vya thamani vikafanya nini? Vikavuliwa tena kwa nguvu, kwa haraka, kwa sababu aliona moto mwingine unataka kuja. Israeli wakatoka na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika bahari ya Shamu, Musa akalia. Mungu akamwambia, bwana mdogo, safari ni ya kwenda mbele. Ndio maana nakwambia hatima yako haizuiliwi. Mwambie mtu haizuiliwi. Kama bahari inaambiwa bahari hii hapa, alafu unaambiwaje? Songa mbele. Huyo ndiye Mungu wetu. Hafananishwi, mwambie hafananishwi, mwambie hapambanishwi.
Hapambanishwi.
Bahari ya Shamu ikaacha njia, wakapita na wakajaribu, wakaona cha mtema. Biblia inasema wamefika katikati, magari hayaendi, matairi yakachomolewa, mafundi wakaja wamalize kuweka kuingo kutoka Cairo mpaka je wafike katikati ya bahari ya Shamu, wakakuta wana wa Israeli wamevuka, wanaimba nyimbo mpya wakiongozwa na Miriam, wakisema farasi na mpanda farasi wamegarakishwa na nini? Na maji. Wakachukuliwa wote Na jeshi la Misri na farasi wao na magari yao. Yeriko ilipojaribu kuwazuia, wakaambiwa no, hakuna haja ya kusumbuka, ninyi fanyeni rotation. Mwambie jirani yako, just do a rotation, just do a movement. Tell your neighbor, my God is a God on move. My God is a God on move. Yes, zungukeni tu mara sita, alafu ya saba nitawaambieni cha kufanya. Ya saba mtazunguka mara saba. Mkizunguka mara saba watasikia. Nilishangaa mwanamke mmoja kahaba, mpelelezi amefika kwake, akamwambia tumesikia habari zenu. Kahaba. Kuna makahaba wenye akili duniani. Nikifika mbinguni naanza kumshika mkono. Anamwambia tumesikia kishindo chenu. Tuliposikia mnakuja, kila mtu, mioyo ya watu wote ilifanya nini? Iliyeyuka. Kahaba. Kahaba. Sasa nimewahifadhi, tufanye deal. Kuna sheria. Naona tufanye nini? Deal. Wakafanya deal. Mtakaporudi kuipiga hii nchi itakuwa wewe na familia yako na watu wako wote wakusanya hapa, takuwa wakuza. Yeriko ikadidimia, sio kupasuka pasuka, ikadidimia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatima yako haitaharibiwa. Mwambie jirani yako hakuna Mhiti hapa, hakuna Mperizi, hakuna Myebusi, hakuna Mwamori, hakuna yeyote ile. Hakuna atakayeweza kusimama, hakuna Mkanaani kwa jina la Yesu, hazitasimamishwa na yeyote. Sikia, hata kama ulibuki huko mwanzoni, hata kama ulifanya nini, ulibuki. Baada ya ujumbe huu, sema kubuki is past tense. I'm moving on the future. I'm looking on my future. Bwana asifiwe. Vijana, sikia niwaambieni. To cry for the past can waste a lot of your time and your years. Unalilia vitu vishapita. Nalia aliniacha. Nalia alitupa mahali. Nalia alikuja kujitambulisha nyumbani, akaenda kumwoa yule mwingine. Si ashaoa? Si ashaoa? Kwa hiyo alishatangazwa mke na mume, sio? Mwambie Bwana na kuangalia wewe. Ule wimbo unasemaje? Ule wimbo wa mtumishi wa Mungu unasemaje? Tulia kwa Bwana. Ashaoa, unataka waamkie breakfast ya makofi wewe? Shauri yako. Wewe unataka kuamkia breakfast ya makofi? Ndio ilikuwa tabia yake. Kwa hiyo Mungu amekuepusha na